Eti ushikwapo shikamana. Tutashika wapi wakati kiza kimetanda kote duniani? Ulimwengu umefikwa na janga. Dunia imepata msiba. Ni nani atakayetupa makiwa maadamu kile unayemtazama na kitambaa cheusi kilicholoa machozi? Subiri nilifute chozi. Utabiri wa Habakuki na Danieli pamoja na Ufunuo wa Yohana vimekuja kudhihirisha uyakini wa manabii. Mwaka wa 2019 upanga wa mwenge wenye harufu ya kifo ulishuka duniani kutoka kuzimu, ukatua katika mji wa Wuhan nchini China. Upanga huu ulibatizwa jina la kirusi cha Corona 19 na wataalamu wa maradhi na tiba. Kirusi hiki kilianza kama moto wa kiberiti na sasa msitu mzima unateketea. Wengi wetu tulitazama kama sinema runingani ndugu zetu wa China wakiwazika wapendwa wao bila kujua kuwa mwenzie akinyolewa chako tia maji. Kirusi hiki cha mauti kilitambaa kama sula na kuitema sumu yake katika mabara yote ulimwenguni. Ujanja wa nyani ukaishia jangwani. Dunia ilivuliwa nguo na fahari yake hadi shirika la afya duniani likatangaza korona kuwa janga la ulimwengu. Mwezi Machi mwaka huu 2020, Wakenya tulipigwa kofi la mama mkwe na sauti nyonge ya mjomba Rais Uhuru Kenyatta, eti janga limetufika. Kiwewe kilitanda angani, kila mmoja na taharuki moyoni. Mara taasisi zote za elimu zikafungwa, safari za kimataifa zikashushwa, mipaka ikatiwa zipu, mikusanyiko ya umma ikapigwa marufuku, biashara nyingi zikakatizwa, visa vya maambukizi navyo vikazidi kupanda, safari za masafa marefu zikadondoshwa, njaa ikabisha na kuanza kututafuna tafutafu kama nzige wafanyavyo shamba la mihogo. Wengine waliyachemsha mawe, wengine wakaipika hewa kwa kisingizio cha kuwalisha wanao. Oh, inauma sana. Ila serikali imejizatiti kuitoa misaada ya vyakula, maji, sabuni, vyeuzi pamoja na mahitaji mengine ya msingi kwa wahitaji. Ingawa kidogo imejikuna ijipatapo. Mheshimiwa Rais, na kuvika koja la maua kwa kazi kuntu ya kutuunganisha sote kwa mapambano haya. Umetupa nasaha na moyo wa kusonga mbele. Licha ya janga hili bado taifa liko imara kama chuma cha pua. Mjomba, Waziri wa Afya Mheshimiwa Mutahi Kagwe, eti sasa unaitwa mtu wa corona. Hongera shujaa wetu. Umelibeba taifa kwa mapenzi na imani. Kila mara kutupa taswira ya mambo na kutuelimisha kuhusu njia za kujikinga dhidi ya adui huyu mharibifu asiyejua utakatifu. Kuvalia maski kwenye maeneo ya umma, kunawa mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara, kutumia vyeuzi ya halabu, kuweka nafasi ya mita 2 kutoka kwa wenzetu, kutofanya umati, pamoja na kukaa nyumbani ikiwa mtu hana shughuli ya mno. Hongera wewe, timu yako na washikadau wengine katika sekta ya afya, bila kusahau wizara zote za serikali. Na wavulieni kofia madaktari, wauguzi na maafisa wote wa afya wanaotia maisha ya Wakenya mbele kwa ujasiri na upendo wenu licha ya mazingira magumu. Mungu awalinde nyie pamoja na familia zenu. Nyinyi ni mashujaa wetu. Ninayashukuru pia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na wahisani wengine. Mmetupa mkono katika mahitaji yetu. Mungu awazidishie. Wakenya wote na wazimieni sigara kwa kukubali uhalisia umchungu, mkazifuata kanuni zilizowekwa na viongozi wetu. Tuzidi kuvipiga vita, mwendo tumalize sote salama. Tusiache udugu wala undugu wetu. Mwenzio akilemewa mrushie kamba, maana mtu ni utu. Polepole shughuli zimeanza kurejea kawaida. Japo kunao wengine wanaotumia baa hili kutekeleza uchafu kama vile ubakaji, ujambazi, ugaidi, ubadhirifu wa mali ya umma, uasherati na kadhalika. Mshindwe na mlegee. Kuna wanaodai kuwa korona iliundwa katika maabara kama silaha ya kibiolojia ya kuyapiga mataifa fulani. Wengine eti iliundwa kuzimu na ibilisi kuitesa dunia. Wapo wanaodai kuwa korona ilitoka kwa Mungu kama kiboko kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Ingawa wapo pia wanaodai kuwa hawajui chochote kuhusu korona. Mimi ninachojua ni kuwa korona ni halisi na inaua. Ila Mungu yupo. Nite Cleva.